Beautiful people, it's your boy Raymond Elias here, na kama kawaida ukiniona mimi bwana, ujue umeziona taarifa za michezo. Na kwenye taarifa za michezo leo hii tunadondoka moja kwa moja ndani ya club ya Wanalunyas, club ya Wanasimba, moja kati ya club kubwa sana hapa barani Afrika kutokana na historia ambayo iko nayo. Tunajua kwamba klabu ya Simba msimu huu imeweza kuwashangaza wengi sana haswa kwa kuweza kuachana na majina makubwa ambayo pengine watu wengi hakuweza kutarajia kama wanaweza kaachwa ndani ya klabu ya Simba. Moja kati ya majina makubwa ambayo yameweza kuachwa ndani ya klabu ya Simba ni Fabrice Luamba Ngoma. Tunaweza kuona ameweza kutoa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Simba, lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior naye ametoa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Simba. Lakini lipo jina ambalo inawezekana lilitakiwa kutoa mkono wa kwaheri mapema sana, lakini alikufanya hivyo kutokana na vitu ambavyo vilikuwa havieleweki nini kinaendelea nyuma ya pazia, na jina hilo ni la Aishi Manula, moja kati ya magolikipa ambao wamehudumu kwa mafanikio makubwa sana ndani ya klabu ya Simba kwa misimu takribani 4 mpaka 5 akiwa ndani ya klabu ya Simba. Lakini tumeona msimu huu baada ya kutamatika ameweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba baada ya kutokuonekana kwenye mechi za kiushindani kwa kipindi kirefu tangia pale alipokubali kuruhusu mabao 5 dhidi ya klabu ya Young Africans. Lakini tumeona baada ya msimu kutamatika ameweza kuonekana akijiunga na klabu ya Azam, klabu ambayo yeye ndio alitoka huko kabla ya kujiunga na Wanalunyas. Lakini sasa baada ya klabu ya Simba kuweza kumruhusu Aishi Manula kuondoka ndani ya klabu hiyo, nao wameamua kuingia tena sokoni kutafuta golikipa mpya ambaye anawezekana akawa ndo golikipa anaweza kurithi mikoba ya Aishi Salum Manula. Lakini pia nikukumbushe kwenye hiyo hiyo department ya magolikipa, klabu ya Simba imeweza kuachana na Hussein Abel ambaye inawezekana akajiunga na klabu ya Mbeya City. Kuna tetesi ambazo zinasema hivyo, lakini pia future Ping Kamala nayo inaonekana bado haieleweki, huenda akasalia, huenda akaondoka kutokana na makubaliano ya kimkataba ambayo yapo ndani ya Simba pamoja na Moussa Camara Ping Ping bado anavutana vutana ili kuweza kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Simba. Lakini sasa kwenye kureplace ama kwenye kutafuta mrithi sahihi wa Aishi Salum Manula, klabu ya Simba imepaa mpaka pale Mbweni na kulitafuta jina la golikipa ambaye amewashangaza wengi msimu uliopita kutokana na performance ambayo ameweza kuionyesha akiwa na klabu ya JKT, na sio klabu ya JKT peke yake bali hata timu ya taifa ya Tanzania ambayo kwa sasa inawezekana yeye ndio akawa Tanzania One, nikiwa namzungumzia Yakub Suleiman, kijana huyu ambaye ni mzawa kabisa wa Kitanzania ambaye anahudumu ndani ya klabu ya JKT. Klabu ya Simba inasemekana imekamilisha dili la kuipata sahihi yake kwa kandarasi ya miaka 2. Hivyo basi Yakub Suleiman kijana huyu atakuwa na Wanalunyas kwa misimu miwili mfululizo, na hili ndio ingizo jipya la kocha Fadlu Davids ambayo yeye pamoja na scouting team yake wamekubaliana kwamba ni golikipa sahihi ndani ya klabu ya Simba. Sasa tupe maoni yako wewe, unahisi kwamba Yakub Suleiman ni golikipa sahihi kurithi mikoba ya Aishi Manula kama alivyoweza kurithi kwenye timu ya taifa, ama kuna kitu ambacho kitatokea ndani ya klabu ya Simba? Mimi naitwa Raymond Elias, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.